Sana wa karibu au ukapatikana na musiba fulani wa karibu, tutasema huo ni ujumbe ambao uko wazi kwako wewe kuambiwa kwamba ikiwa mtu wako unayempenda leo umemkosa, ina maana na wewe utakuja kukosekana siku yoyote. Ni ujumbe uko wazi. Ikiwa fulani amepatikana na musiba, uelewe na wewe pia ni kama fulani utaweza kupatikana na musiba. Tutasema huu ni ujumbe ambao uko wazi kabisa, hauhitaji kuelezewa, kila mmoja anatambua kwa mawazo yake na akili yake. Lakini kuna ujumbe mwingine ambao umefichika, si rahisi kujulikana ila kwa ulul absar, wenye mazingatio na busara. Kivipi? Utakapopita njiani, umeneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukapewa mali, ukapewa neema, ukapewa siha, uko kwenye gari lako ukipeleka kwa raha, umuone mtu mwingine akibeba mizigo ambayo hata pesa za kulipia kubebewa na tuktuku au gari ya mkono hana. Wewe umekaa starehe kwenye maesi na gari yako unatembea bila wasiwasi. Je, umechukua dakika moja ukajiuliza, kwani huyu ambaye hana gari, ambaye anatembea na amebeba kilo 100 na zaidi kwa kuwa hana shilingi 10 ya kubebewa, kwani alikuwa anastahiki kuteseka namna hiyo? Ni wewe ndio huistahiki kuteseka? Mbona Mungu amekupa wewe asimpe yule? Ushawahi kujiuliza? Huo ni ujumbe ambao watu wengi hawautambui, ni risala ambayo imejificha kidogo. Umepita mahali wewe chakula kikishapoa, kikishakuwa baridi huwezi kula. Mimi nitakula vipi chakula ambacho kwamba kimepoa? Utakuwa ukijiambia hivyo. Wakati mwenzako anatembea katika sehemu za kutupwa taka, akichokora zile takataka, akijaribu kupata kile ambacho kwamba kitazuia roho yake isitoke. Ushawahi kupata message kama hiyo ukajiuliza, kwani yule amekosa kitu gani mpaka akawa vile? Ametaka au ameridhika kwenda kula uchafu na takataka? Wewe ndio hukuridhika, ndio ukapewa yale uliopewa. Ni risalatun khafiya, watu wengi hawaitambui. Tumeeleza haya kwa sababu kisa cha leo kimefungamana na masala ya mali, watu wanavyotakiwa watumie mali. Na tumeeleza rasail nyingi kama hizi. Na watu je, wako sampuli ngapi? Afwan, sitomaanisha kwamba tulohudhuria ndo tuko hivyo. Watu wenyewe kwa jumla wako hivyo. Vipi? Kuna watu ambao kwamba ni wepesi wa kufahamu na kuna watu ambao wanachelewa kufahamu. Ni umbile la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaumba wanadamu. Kuna watu ukiwazungumzia wanakuelewa moja kwa moja bila kufikiria. Kuna wengine mpaka wafahamishwe kwa namna nyingine na namna nyingine na nyingine ndio wataweza kukufahamu baada ya masaa kadhaa. Kwa hivyo ikiwa sisi tutakuwa ni wale wepesi wa kufahamu, tunatakiwa tufahamu rasail kama hizi na barua kama hizi na ujumbe kama huu. Ikiwa ni watu ambao hatufahamu haraka, basi tumezungumza haya ambayo yafahamika haraka, ili sote tuwe ni wepesi wa kuelewa, tusiwe ni wale wenye kuchelewa kuelewa. Na tukiingia katika haqiqatul qissa, kisa chenyewe kilikuwa ni gani? Kisa, ayuha alikhwa, kilikuwa ni qissatu ashabil janna. Ashabul janna ni ndugu watatu ama watano kwa riwaya tofauti, lakini kuwa ni watatu ndio riwaya ambayo ina nguvu zaidi. Walikuwa watatu. Baba yao aliwazaa watoto watatu kama hawa, na alikuwa ni mtu ambaye ni wa kawaida, hakuwa na mali wala hakurithi chochote kwa babake wala wazee wake waliomtangulia. Baba yao, yani baba wa hawa watoto watatu, kabla watoto hawa kuzaliwa.
Alikuwa ni mtu ameishi maisha ya kukosa na kupata. Leo atakosa, kesho atapata. Maisha kama hayo. Hakuwa na mashamba wala hakuwa na mali aliyoyarithi kutoka kwa babake na wazazi wake. Alijitafutia, akaendelea mpaka akawa na mali kwa yale marahil ambayo kwamba yeye ameyapitia, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku na akamneemesha, akawa na sehemu ya ardhi ambayo haipungui ekari 20, na sehemu yenyewe ni kilomita 18 kutoka Sanaa, mji mkuu wa Yemen. Sanaa, kilomita 18 kutoka Sanaa. Bwana kama huyu alikuwa akiishi Sanaa, akawa ni mwenye kuenda nje ya Sanaa na kwenda kulima na kuwa na shamba lake pale. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfungulia neema ya makulima na matunda na riziki tofauti tofauti kwa sababu ya nia yake na kwa sababu ya kazi yake nzuri ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana kama huyu alikuwa na watoto watatu, na wale watatu walikuwa wakimuona baba yao anafanya kazi gani. Baba yao alianza na sufur, alianza na zero, akafanya bidii, akafanya bidii, kila akipata mali na yeye anajaribu kuwakumbuka maskini. Hiyo ndio ilikuwa kazi yake kubwa. Yaani alipojiona amebahatika kuwa na mali kidogo tu, akaanza kuwahusisha mafukara na maskini katika mafungu ya mali yake. Mbali na zaka ya faradhi, alikuwa akiwagawanyia kwa njia ya sadaka ya sunna, hata si faradhi. Yale ya faradhi taban alikuwa akiyatekeleza bila mashakil. Lakini bwana kama huyu alikuwa akilima, shamba yake ilikuwa ni kidogo, akivuna anagawanya yale mavuno mafungu matatu. Fungu la kwanza katika mafungu matatu alikuwa akiwagawanyia masakini na mafukara. Fungu la pili, baada ya kuwatanguliza mafukara na masakini, alikuwa akiwabakishia watu wake nyumbani, na wao pia wana haki. Fungu la tatu akalihifadhi kwa sababu ya kusubiri msimu wa kulima, ili aweze kuregesha tena yale makulima yake, aweze kuendelea na ile kazi anayoendelea nayo ya kuwalisha masakini na mafukara na kuwalisha watu wake. Kwa ufupi, alikuwa akiishi kwa ajili ya mafukara na maskini. Kana abal fuqara wa abal masakin, alikuwa ni baba wa mafukara na baba wa masakin. Aliamua kuishi kwa sababu ya kuwanufaisha masakin na mafukara. Hii ndio kazi yake ya kwanza. Je, mimi na wewe twaishi kwa sababu gani? Naishu li anfusina am naishu li ghairina? Twaishi kwa sababu tujinufaishe sisi nafsi zetu, ama twaishi kwa sababu tuwanufaishe umma wa Kiislamu na masakin na mafukara? Wallahi, ukiishi kwa sababu ya watu, yani nikimaanisha hivyo namaanisha ukiishi kwa sababu ya kujali maslahi ya watu, na ukaishi kwa sababu ya kuwasaidia watu, na ukaishi kwa sababu ya kuwatumikia watu, na ukaishi kwa sababu ya kuwafuta machozi wale aitam na masakin na mafukara, basi hutodhalilika wala hutoshikwa na njaa wala hutokosa, bali kila ukiwa na moyo kama huo, wewe utazidi kupanda na utazidi kupanda. Na ikiwa hujajaribu, waulize walojaribu, watakwambia. Wako wengi sana walojaribu na wakaona. Huyu bwana kabla ya kufa na kabla hatujaeleza watoto wake walifanya nini, kisa cha Ashabul Janna chatupa mafundisho mawili. Yani kisa kwa jumla ni kama chatwambia iyyakum wa huquqal fuqara, jitahadharisheni na haki za mafukara. Kisa hiki chatwambia hivyo.
Na mafundisho ya pili katika kisa kama hiki yatwambia, iyyakum an takunu abaakum, tahadharini sana na kuwahini wazazi wenu. Ndio mafundisho ya kisa kama hiki ni mawili. Na cha tatu ni kwamba mukikosea mujue kuna na kutubia na kurudi kwa njia ya sawa, basi hakuna mengine. Chatuambia kwamba chungeni na haki ya mayatima na mafukara na masakini. Mafundisho ya pili, chungeni na kuwahini na kuwafanyia khiana wazazi wenu baada ya kufa, hasa wakifa, msiwahini na mukaenda kinyume na mafundisho yao sahihi. Cha tatu au mafundisho ya tatu tunaambiwa, idha adhnabta fatadhakkari tauba, idha asaita fa'ud ila Allah wafir ila Allah, kwa sababu hakuna dawa ya maasi na madhambi illa rujua ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haya matatu peke yake, lakini yameletwa kwa namna ya tasawur ya kutuonyesha kwamba hadatha bilfi'l, hayo yalitokea kikweli, si masala ya kudanganyana, ilikuwa ni kikweli imefanyika, na mpaka leo ardhi hiyo yaonekana na yajulikana ilivyo ardhi kama hiyo, sehemu ya Sanaa, Yaman. Baba kama huyu alikuwa akitoa sadaka. Ikhwatal iman, labda sisi tunafahamu kwamba sadaka maana yake ni kutoa kisha huyo ukaenda zako. Bado ikiwa ni hivyo, itakuwa bado hatujajua maana ya sadaka ni nini. Sadaka, huyu bwana alipitia mapitio matano katika utoaji wa sadaka. Yamaanisha kwamba sadaka ina marahil khamsa, ina marhala ambayo yapitiwa marhala matano katika kutoa sadaka, sio zaka. Sasa ikiwa hatujui marahil kama haya, inamaanisha kwamba sisi twatoa sadaka bila kujua kumbe sadaka ina marahil, na sadaka ina daraja, na sadaka ina namna yake, na ina daraja zake ambazo kwamba zamfanya mtu aweze kuendelea juu kabisa mpaka afike marhala ya mwisho ambayo hakuna baada yake marhala. Marhala ya kwanza ni gani ya sadaka ambayo huyu bwana alipitia? Qur'ani haikutuambia huyu bwana alikuwa anaitwa nani, wala haijatuambia wale watoto wake watatu walikuwa wanaitwa nani, kwa sababu si lengo la Qur'ani kutuambia majina, wala haifidishi chochote kujua majina ya watu ikiwa wewe hujaelewa yale ambayo yametokea katika maisha yao. Inamaanisha kwamba wao kuna jambo muhimu ambalo kwamba twafundishwa sisi mbali na kujua majina ya watu ndani ya Qur'ani. Kuna watu ukiwatolea kisa ndani ya Qur'ani atakwambia alikuwa anaitwa nani, wale watoto walikuwa wanaitwa nani. Naam, hatusemi kwamba wanaouliza hayo ni wajinga, la, si wajinga, lakini lengo la Qur'ani sio kutuambia majina ya wale watu. Lengo la Qur'ani ni kwamba kuna mafundisho ndani ya visa kama hivyo, twafaa kujua mafundisho kama hayo. Huyu bwana alipitia marhala ya kwanza ya sadaka ambayo ni marhala ya kwamba kuna haki ya Mwenyezi Mungu ambayo mimi nalazimika kuwapa wale ambao Mwenyezi Mungu ameniamrisha niwape. Hii ndio marhala ya kwanza. Yaani utambue kwamba katika mali yako kuna haki ya Mwenyezi Mungu ameweka na umepewa wewe na umekabidhiwa wewe ili uwafikishie kwa wale wanaostahiki. Si haki yako shekhe, wala si zako. Kuna haki ya masakin ndani ya mali yako, na ushahidi wa Qur'ani inatuambia walladhina fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, wale ambao kwamba ndani ya mali yao kuna haki maalum ya nani? Lisaili wal mahrum, kwa yule mwenye kuomba na yule ambaye amenyimwa hakubahatika kuwa na chake maishani. Hii ni haqqun lisaili wal mahrum.
Huyu bwana alijua kwamba katika mali yake kuna haqqun lisaili wal mahrum, ndio maana pale anapovuna akagawanya vigawanyo vitatu. Kigawanyo kimoja akawapa wale lisaili wal mahrum, nyingine akajibakishia yeye, nyingine ni ya kulimwa tena mara ya pili. Hii ndio marhala ya kwanza ya sadaka. Ikiwa ina maana ya zaka ni sawa, ikiwa ina maana ya sadaka ni sawa. Ikhwata al-imani wal-islam, hal fi amwalikum haqqun lisaili wal mahrum? Ndani ya mali yetu sisi kuna haki ya wale ambao ni sailuna wal mahrumun? Kunao haki ya wale wenye kuomba tukawapangia tukawapa ili wasiendelee kuomba? Kunao haki ya wale ambao hawakubahatika katika maisha tukajaribu kuwasaidia katika maisha? Angalia Qur'ani yatuambia nini kwa wale wanaokataza mali yao na wakakusanya mali yao mpaka yakawa kama majabali kwa thamani. Qur'ani yatuambia walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, wale ambao wanachuma dhahabu na fedha. Na dhahabu na fedha ni hizi pesa ambazo kwamba twaziona sisi zimetokana na dhahabu na fedha. Walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, wale ambao wamekusanya na wakachuma mali yalotokana na dhahabu na fedha. Wala yunfiqunaha fi sabilillah, wakawa hawatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa wale waliotajwa lisaili wal mahrum, hawapi watu kama hao. Fabashiruhum biadhabin alim, Mtume anaambiwa wape habari ya bishara. Kwani mtu akipewa habari ya adhabu huwa ni bishara? Si bishara. Lakini Mwenyezi Mungu ni kama yuatuonyesha kwamba yeye, nyinyi bishara yenu ni hayo hayo mabaya ndio mnabashiriwa nayo, hamuna mazuri ya kupewa bishara nayo, muna yale yale mabaya ndio yamekuwa ni bishara kwenu nyinyi, hamuna nyingine. Yauma yuhma alaiha, yauma yuhma alaiha, siku ambayo wao watapelekwa fi nari jahannam, yale mali yakatiwa katika moto wa jahannam. Fatukwa biha, yale mali yakafanywa kama pasi, wakapigwa na pasi kama hiyo ya moto. Jibahuhum, nyuso zao, wajunubuhum, na mbavu zao, wadhuhuruhum, na maungo yao. Hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun, wataambiwa kwamba haya ndio yale mulojikusanyia, sasa onjeni kwa yale ambayo kwamba mumeyakusanya kwa sababu ya kuwanyima wale sail wal mahrum. Aya hii imetaja ikatwambia fatukwa biha wujujibahuhum, nyuso zao zitapigwa pasi. Kwa nini nyuso? Kwa sababu yule fakir na maskini alipokuja kwako kukuuliza ataka usaidizi, wewe ulimkunjia uso ukampuza na kumuondoshea uso na kuondoka, ndio maana uso wako ukapigwa pasi na yale yale mali yako. Wadhuhuruhum, na baada ya kumkunjia uso unamgeukia, unampa ubavu wako wa kulia au wa kushoto, wa kwamba mimi sina time na wewe, mimi na masimu ya dharura, na masimu ya muhimu na matajiri wenzangu, mimi sina time ya kukusikiza wewe. Ndio watu wanavyofanya. Kwa hiyo zile mbavu zako ulizompa yule maskini na fakir zitapigwa pasi kwa mali yako yale yale uliyoyaweka, hukumpa haki yake. Wadhuhuruhum, na baada ya hapo ukawapa maungo ukaondoka, basi yale maungo yako pia yatapigwa pasi, kwa sababu ndio viungo vilivyohusika katika maasia, ndio viungo ambavyo vilimdharau yule fakir na maskini. Kwa ajili hiyo watalipiziwa. Ukimkunjia uso, uso utapigwa pasi na mali yako. Ukampa ubavu wako, ubavu wako utapigwa pasi na mali yako. Ukampa na mgongo ukaondoka, basi mgongo wako utapigwa pasi, kwa sababu ulimdharau maskini kwa viungo vitatu kama hivyo. Ndio Qur'ani inapotuambia. Yule bwana akapitia marhala ya pili. Marhala ya pili ni gani? Baada ya kujua kwamba ndani ya mali yangu kuna haki ya wale asaili wal mahrum, akaona sasa kuna marhala ya pili. Marhala ya pili ni gani?
Kila anapotoa na kila anapowalisha wale masakin, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kumfungulia na kumzidishia mali. Kila anapotoa na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimuongezea. Alishuhudia marhala ya pili yule bwana, akajua kumbe kuna na kuongezewa ukitoa sadaka, Ndio akaendelea kutoa. Kwa ushahidi wa Qur'ani ikitwambia, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, yani chochote ambacho kwamba mutakitoa fi sabilillah, fi sabili ya kuwasaidia masakini na mafukara, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuongezea na kukupa badali. Alionja utamu kama huo, ndio akafika kwenye marhala ya pili ya sadaka. Yule bwana akaondoka akaenda tena katika marhala ya tatu, ambayo marhala yenyewe ni marhala ya kuhisi kwamba yule ulompa sadaka na ukamlisha na ukamshibisha na ukamstarehesha, ukafurahi kwa furaha yake, ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameniwezesha mimi kumfurahisha maskini fulani, Mwenyezi Mungu ameniwezesha kumpunguzia dhiki maskini fulani na fukara fulani. Ile ladha unayoisikia inakupa moyo zaidi wa kuweza kuwapa masakini na mafukara. Huyu bwana alionja ladha kama hiyo. Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, ilipoteremka aya inayosema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu ad'afan kathira, aya iliteremka kama suala, nani ambaye atamkopesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkopo mzuri, qardan hasan, fayudha'ifahu lahu, kisha Mwenyezi Mungu akamuongezea akakupa mara mbili mara tatu mpaka mara 10 ya kile ulichokitoa. Ni nani? Mwenyezi Mungu aliuliza, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Mwenyezi Mungu anasema ni nani atakayemkopesha Mwenyezi Mungu mkopo mzuri kisha Mwenyezi Mungu akakuongezea nyongeza nyingi ambazo kwamba hazina idadi. Tukisikia banki fulani ukienda kufungua account wanakuongezea pengine 50% ya pesa zako utakazoweka, kila mmoja anakimbilia nini? Kwa sababu kuna kuongezewa. Hatujui kama ni riba, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ashatwambia adhaafan kathira, sio 50% wala sio 100%, unaambiwa nyongeza ambayo haina idadi. Wala kwa Mungu hakuna riba, Mungu atakuongezea wala hakuna riba. Sayyiduna Abu Bakr aliposikia aya kama hii alilia. Alilia. Kwa nini alia? Ni furaha, lakini yeye alilia. Anasema hivi, Mola wetu alijua kwamba sisi twapenda sana mali, sisi ni mabakhili, sisi hatuwezi kutoa hivi hivi mpaka tuambiwe tukopeshe ndio tutaweza kutoa kwa mkopo. Ina maana sisi Mwenyezi Mungu ametujua kwamba ni madhaifu wa imani, hatuwezi kutoa bure bure mpaka tuambiwe tutalipwa ndio tutatoa. Fabaka Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu, akasema Mola wetu alitujua kwamba sisi mabakhili, ndio akatwambia nani atanikopesha nimuongezee. Kwa sababu ukiambiwa nikopeshe nitakuongezea, unajua mali yako yatarudi na faida pia itarudi. Ndio maana Mungu, Sayyidina Abu Bakr akasema Mwenyezi Mungu alijua kwamba sisi mabakhili, ndio akatwambia nani atakayenikopesha nikamuongezea. Mbona hakutuambia nani atakayetoa sadaka nikamuongezea? Yule bwana alikuwa kila akitoa mali yake alikuwa kizidi. Kuna bwana mmoja alikuwa akitembea njiani, akasikia sauti katika kiwingu cha mvua. Sauti yenyewe yasema, isqi hadiqata fulani, isqi hadiqata fulani, nenda ukanyweshe shamba la mtu fulani, nenda ukanyweshe shamba la mtu fulani. Yule bwana akashangaa, jamani, mbona simuoni mtu lakini nasikia sauti? Alipofika katika safari yake, akafika mbele, akamuona bwana fulani yuko katika shamba lake yualima.
Akamuuliza, ya akhi masmuk, wewe ni nani? Akasema mimi ni fulan bin fulan. Yule bwana akashangaa, mbona jina hili nimelisikia sasa hivi kwenye kiwingu cha mvua, nasikia sauti, nenda ukanyweshe shamba la mtu fulani, na mtu fulani huyo nishampata yuko ardhini. Ni maajabu gani? Alipofika akamuuliza, kwani wewe wafanya nini mpaka kuna kiwingu kimeelekezwa kwako kuja kukunyweshea shamba lako? Akasema, mimi sina la zaidi isipokuwa nikimaliza kulima mimi nagawanya vigawanyo vitatu. Fungu la kwanza nikawapa mayatima, mafukara na masakini. Fungu la pili nikawapa watu wangu na jamaa zangu. Fungu la tatu nikalibakisha, nikasubiri msimu mwingine wa kulima nikalima. Hii ndio kazi yangu. Angalia, kumbe ukitoa unazidishiwa. Yule bwana akafika marhala ya nne na ya tano. Marhala ya tano kwanza alikuja akatambua kumbe mali haya yote si yangu, si yangu. Yana almalu lillah, ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kivipi? Imani yake ilimfikisha pale. Alisoma aya ya Qur'ani inasema, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, toeni katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanya kwamba nyinyi ni wasimamizi. Yani toeni katika mali ambayo Mwenyezi Mungu amewaweka nyinyi kuwa ni wasimamizi wa mali hayo. Ina maana mali yako yote si yako, maprado yako na mahama yako unayohamia yote si yako, ni ya nani? Lillah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umewekwa tu kuhifadhi mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Marhala matano kama haya tukimaliza, kwa sababu ya dhiqul waqti na vile tulichelewa kuanza kwa sababu ya safari ilikuwa imetusumbua kidogo, usafiri ulikuwa matatizo, ndio tukaweza kuchelewa, lakini bila kuharibu nidhamu ambayo inayoendelea au itakayoendelea, insha Allah tutamaliza na mutatuwia radhi kwa dakika mbili tatu ili tuweze kumaliza. Bwana kama huyo alipomaliza mambo kama hayo ya kutoa na mpaka akafika marhala ya nne kusema mali si yangu kamwe, mali ni ya Mwenyezi Mungu, mimi nimewekwa tu kuhifadhi mali ya Mungu, kwa hiyo nitatoa anavyotaka Mungu, najua yataregeshwa tu, Mwenyezi Mungu ataregesha. Akafika marhala ya tano ambayo ameamua sasa, mimi bwana, mali yangu yote haya ambayo si yangu ni ya Mungu, nitashughulikia na kufanya kazi ya Mungu peke yake, wala sitojibakishia kitu. Allah, yani yuridu an yunfiqa kulla ma ladayhi min al-amwal, ameamua kutoa yote alionayo, ndiyo akaamua kutoa mali yake yote kwenda kulima ile sehemu tulosema ya ardhi ya kilomita 18 kutoka Sanaa, akaenda kulima na kuweka mali yake yote akatumia katika kumeza ardhi na kuweka mbegu ndani ya ardhi. Akiwa katika hali hiyo, ile ardhi ambayo Qur'ani imeita inna balawnahum kama balawna ashabal janna, watu wa bustani, si watu wa peponi, watu wa bustani. Imeitwa janna kwa sababu yasemekana wale maskini walikuwa ikifika siku ya mavuno wakichukua makapu yao wakitembea chini ya miti ya shamba kama lile, matunda yanaoanguka yenyewe bila kuchukuliwa yanajaza vyombo vyote ambavyo kwamba walikuwa wakiweka vichwani. Watu wanapita tu chini mpaka kule, vitu vyako vishajaa, vingine vikabaki pale pale. Ndio ikaitwa janna. Fiha kullu thimar, ndani kuna kila sampuli ya matunda. Baada ya hapo akaamua kulima kabla haijafika siku ya mavuno. Yule bwana Mwenyezi Mungu akamchukua akafa. Wale watatu watoto wake walikuwa wakichomeka, kwa nini baba yetu anachezea mali? Kwa nini anawagawanyia watu? Na mwisho kabla ya kufa ameenda akapoteza kwenye shamba, na sasa yeye anakufa. Basi sisi watatutambua wale maskini sasa, hakuna kuchezewa tena mali ya baba. Ndio tukasema kisa kinatufundisha iyyakum an takunu abaakum, chungeni musije mukawahini wazazi wenu, hasa baada ya kufa, kama hao walivyomhini baba yao. Walipoamua kuwanyima masakini na mafukara, Wakaanza kuapa, wakasema watatutambua hawa masakini na mafukara, baba yetu ndio alosumbuka, sasa mamlaka yako kwetu sisi watoto, hakuna cha baba tena. Wakaenda tena wakapanga, wakaenda kabla ya siku ya mavuno. Wale mafukara walikuwa washajua siku ya mavuno ni mwezi kadhaa, tarehe kadhaa. Wao wakaamua kuenda kabla ya siku ya mavuno kusudi watakapokuja lile kundi la mafukara na masakini na makapo yao wasije wakatuvamia bwana, sisi watatu, wao ni malaini na mafukara, si watatuua, afadhali sisi tukawatangulia kabla hawajafika. Wakaamua wakaenda kuyakata yale matunda na kuyaweka kabla siku ya mavuno, ili yaivie kule kule kwenye ghala zao na sehemu zao za kuhifadhia chakula. Wakasemaje? Wakasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu, walipoapa la yasrimunnaha musbihin, sisi kesho tutaenda kuvuna. Wala yastathnun, wala hawakusema insha Allah. Sisi tutaenda kuvuna tu, mashamba yako tayari na mimea yako tayari. Ya ikhwati, hayo si mali ya Mungu? Mbona nyinyi mumeamua kukata na kusema tutaenda kuvuna? Wala yastathnun. Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, Mwenyezi Mungu akatuma amri yake, upepo ambao umebeba moto, sehemu zingine zote hazikuchomeka, lile shamba lao likateketea na likachomeka mpaka kiasi ambacho kwamba mpaka leo watu wanaohusika na mambo ya ardhi na ukulima wameshindwa kutumia kila aina ya mbolea ya kuweza kutoa mimea katika ardhi kama hiyo mpaka leo hivi sasa. Haiwezekani tena kulimwa. Adhab min Allah. Hakuna namna ya kulimika kabisa. Ikianza kulimika Qur'ani itakuwa ni urongo, haiwezekani. Wakaanza kuambiana, fatanadau musbihin, asubuhi wakaambiana, jamaa, anighudu ala harthikum in kuntum sarimin, jamaa kesho mapema, jamaa hakuna kuchelewa, ni kwenda kuyakata yale matunda na kuyaweka, mafukara wasiingie wala masakini wasiingie. Asubuhi fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakaenda huku wakiwa wanajificha ficha, tusionekane bwana, tusionekane bwana, siku hizi kuna kuonekana, kuna masatellite na wa kuweza kutuona. Wakaenda wa hum yatakhafatun alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, wakahusiana jamaa, hakuna ruhusa maskini kuingia, hakuna ruhusa fakir kuingia, hakuna ruhusa wale mayatima kuingia. Walipoenda wakaona fa asbahat kasarim, wakaona mbona ardhi imebadilika, ekari 20 na kila sampuli ya miti na matunda, mbona imebadilika, imekuwa vingine kama usiku wa giza. Yani ardhi imebadilika, imekuwa ni kama usiku wa giza.